Ni majira ya asubuhi ya Februari 8, 2026, saa 12 na dakika 23 ya asubuhi. MwAnA kWeTu Kigulu na njia kuelekea kanisani kusali katika kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia ya Mwisenge, jimbo Katoliki la Musoma nchini Tanzania. MwAnA kWeTu alipotazama hali ya hewa ya eneo hili ilionyesha ni nyuzi joto 22, unyevunyevu ni wa asilimia 10, ujirani na mvua ni wa asilimia 82 na upepo ukivuma kwa kilomita 6 kwa saa. MwAnA kWeTu anaingia kupitia geti kuu la kanisa hili huku akikaribishwa na sauti ya jimbi anayewika. Mara anafika kanisani, misa inaanza. MwAnA kWeTu kwa kuchungulia mlango mkuu wa kanisa hili anaona limejaa waamini tele. Hapa amekosa kiti. Kwa desturi kanisa hili hujaa sana waamini ibada ya misa ya kwanza ambayo huanza 12:30 ya asubuhi ya kila Dominika. MwAnA kWeTu akiwa amesimama nje ya kanisa hili, ghafla anakuja binti mmoja mdogo aliyevalia gauni lake la moja kwa moja na rozari yake shingoni, akiwa karibu yao anasema maneno haya: nimeambiwa kule jirani na shule ya chekechea kuna viti, twendeni mkakae. Waamini kadhaa walio nje sambamba na MwAnA kWeTu wanaambatana kuelekea huko, na kweli wanakuta viti kadhaa tupu. Wanaketi huku ibada ya misa inaendelea. Na sasa Padre Julius Ogola anaongoza misa hii huku akihubiri akisema chumvi ni kiungo muhimu sana. Hebu angalia, chakula kikikosa chumvi kinakuwaje? Lazima chakula kiwe na chumvi kwa kipimo chake ili kifae kuliwa vizuri. Kwa hiyo sisi ni chumvi wa hii dunia na sisi ni mwanga wa ulimwengu. Sasa tujiulize, wewe mwalimu ni chumvi hapo shuleni kwako? Wewe baba ni chumvi katika familia yako? Wewe mama vile vile? Wewe karani wa mahakama vipi? Wewe hakimu hali ikoje? Wewe kijana na wewe binti, je, ni mwanga wa ulimwengu? Kila mmoja ajipime katika hili. Mahubiri haya yalikamilika vizuri na misa kuendelea hadi tamati yake. MwAnA kWeTu aliporudi kwake pia alisikiliza mahubiri ya Dominika hii kutoka kwa Kardinali Luis Antonio Tagle ambaye ni mkuu wa Propaganda Fide inayoshughulika na uinjilishaji wa watu ulimwenguni ndani ya kanisa Katoliki, na yeye aliyasema haya:
Today is the fifth Sunday in Ordinary Time.
leo ni Dominika ya 5 ya mwaka A wa liturujia ya kanisa.
In the Gospel, Jesus tells his disciples, "You are the salt of the earth.
Katika Injili Yesu anawaambia wanafunzi wake maneno haya: ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu.
You are the light of the world." As Christians and as a church, we must season the earth so it might continue to become good and useful for all of us.
Kama Wakristo na kama kanisa tunapaswa kuipa dunia ladha ile ili iendelee kuwa njema na yenye manufaa kwa ajili yetu sote.
We do so through the way we live and relate with one another.
Tunafanya hivyo kupitia namna tunavyoishi na jinsi tunavyohusiana na wengine.
Do our lifestyles, practices, and behavior contribute to a just and human society?
Je, mitindo yetu ya maisha, desturi zetu na mienendo yetu vinachangia kujenga jamii yenye haki na utu?
Do our lives serve as lamps that provide light and guidance to others, especially to those who feel lost and abandoned?
Je, maisha yetu yanakuwa kama taa zinazotoa mwanga na mwongozo kwa wengine, hasa kwa wale wanaojihisi wamepotea na kutelekezwa? Ndugu zangu, Bwana anatuambia kwamba matendo yetu mema yanapaswa kung'aa, si kwa ajili ya faida ya kujitukuza sisi wenyewe, bali ili kwa kuyaona watu wamtukuze Baba yetu wa mbinguni.
The Lord tells us, brothers and sisters, that our good deeds must shine, not for self-gain and self-glory, but so that by seeing them, people would glorify our Heavenly Father.
Mara baada ya MwanaKwetu kusikiliza mahubiri haya ya Kardinali Luis Antonio Tagle, MwanaKwetu pia aliutembelea ukurasa wa Radio Vatikani na wao walikuwa na tafakari iliyoandaliwa na Padri Bonaventura Maro. Hapa Padri Maro aliyataja mambo kadhaa, mojawapo ni hili: chumvi huleta thamani. Mkristo anapaswa kuitambua thamani yake na kuishi kama mtu mwenye thamani kubwa ndani mwake. Chumvi katika ulimwengu wa kale ilikuwa na thamani kubwa sana na ilikuwa ni bidhaa adimu kupatikana. Kumbe Kristo anatualika kila Mkristo kutambua thamani na ya tunu kubwa iliyo ndani mwetu. Kinyume chake tunapoteza thamani ya ufuasi wetu. Mtume Paulo anatukumbusha kuwa Mungu aliamua kuidhirisha hekima yake katika mambo madhaifu ambayo kwa mantiki na mtazamo wa kidunia yalionekana yasiyo na maana kwa njia ya msalaba. Sisi sote tumepokea hazina hiyo kubwa, zawadi ya ukombozi. Licha ya kuwa tulikuwa dhaifu, Kristo alituinua. Kristo ametupa thamani kubwa, ametusahihisha tena kuitwa watoto wa Mungu. Je, tunatambua thamani hii ya kuwa Wakristo? Tunathamini tunu kubwa ya imani na zawadi ya ukombozi tuliopewa bure katika Kristo? Mfuasi wa Kristo anapaswa kutambua ya kuwa yeye ni thamani kubwa. Tumekombolewa sio kwa fedha wala dhahabu vyenye kuharibu, bali kwa damu ya thamani kubwa ya mwana kondoo, Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaishi katika jamii inayokumbana na changamoto kubwa sana ya kiimani. Tumezaliwa katika imani, tumebatizwa na kupokea sakramenti nyingine mbalimbali, lakini mara kadhaa tunayumbishwa kirahisi katika kiimani na kusahau thamani kubwa ya ukombozi tuliyoipata kutoka kwa Kristo Yesu. Leo tupo kanisani, kesho tumehamia lile, kesho kutwa tupo kwa mchungaji huyu, mwezi ujao tupo kwa yule. Je, ninatambua thamani ya imani yangu? Ninatambua nguvu ya sakramenti za kanisa, nguvu ya ibada ya misa takatifu, nguvu ya sala na tafakari binafsi katika maisha yangu? Mfuasi wa Kristo anapaswa kutambua thamani ya ukombozi wake inayotoa maana ya thamani yako mwenyewe. Mfuasi wa Kristo anapaswa kutambua thamani ya wengine pia na kuwalinda wale walio dhaifu kama alivyotuambia Nabii Isaya. MwanaKwetu alipomaliza kuisoma tafakari hii ya Padre Bonaventura Maro, ndipo akaamua kuyatayarisha makala haya unayoyasikiliza msikilizaji wangu. MwanaKwetu upo, jina langu ni Adeladius Makwega, lakini ukumbuke kuwa ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Na kutakia siku njema.